Akiba wakati wa kuweka au wa kuhifadhiwa huonekana kama kitu kisicho cha muhimu wala ulazima sana. Watu wengi ukizungumzia akiba anaona sasa akiba ya nini? Watu mimi na mahitaji ya leo. Haya leo yenyewe sijamaliza. Alafu unaniambia niweke akiba. Mwingine anasema sasa mchungaji, hiyo akiba inatoka wapi? Inatoka wapi? Angalia hiki. Angalia hiki. Angalia hitaji hili. Angalia kinachozunguka. Angalia hili. Sasa nilipe hiki, nilipe hiki, nilipe hiki. Haya, hiyo ya kwenda benki iko wapi? Akiba haimaanishi kwamba ni hela inayobaki baada ya kumaliza mahitaji yako yote. Sasa inayobakia ndo unapeleka benki. Haimaanishi hivyo. Akiba inamaanisha ya kwamba wakati huu, kwa sababu huoni kilichoko mbele, fumba macho kama nilivyosema, bananisha mule mule kwenye, yani akiba ni sawa na kitu ambacho kinahitajika kununuliwa leo. Kama vile ambavyo utakiwa ukasuke leo, kama jinsi ambavyo utakiwa ununue vocha leo, kama vile ambavyo utakiwa ufanye nini leo. Unasema sasa ya leo hii, mojawapo ya matumizi ya leo ni kusave, kuweka akiba.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Unajua kabisa leo ni Februari, karibu itaingia Machi, karibu shule zitafunga na karibu shule zitafunguliwa. Shule zikifunga pia zitafunguliwa. Kwa hiyo zitakapofunguliwa nitahitaji ada ya shule ya watoto. Kwa hiyo ina maana umefumba macho kwa baadhi ya mahitaji ya sasa, umefumbua macho kwa mahitaji ya mbele, ukijua kwamba April ikimalizika tu Pasaka watoto watakuwa wanarudi shule na lazima nianze kuweka kidogo kidogo. By the time Pasaka inaisha, shule zinafunguliwa, mimi nafungua tu mfuko, nafungua kibubu, nafungua akaunti, natoa hela za ada, naenda nalipa. Sio kuanza kutafuta. Wazazi wengi ada za shule wanatafuta Januari. Ikishaingia Januari ndio unaona eka eka watu wanakimbizana. Vipi mama? Yaani nakwambia mpaka sasa bado ada sijalipa, bado nadaiwa ada, mwanangu hajaenda shule, sijalipa, sijalipa, sijalipa. Ada ya Januari unatakiwa uitafute kuanzia Septemba. Unaanza kuiweka kuanzia Septemba. Unapunguza idadi ya soda za kunywa, unapunguza idadi ya vitimoto unavyokula, unapunguza idadi ya kwenda saluni. Saluni unazokwenda kila wiki unapunguza. That is saving. Unaweka kaakiba kidogo kidogo kwamba nabana hapa, nabana na hapa, nabana na hapa, nabana na hapa, nabana na hapa. Mwisho wa siku ndio unafanikiwa. Usitarajie kwamba utafanya maendeleo kwa hela za mkupuo, kwamba nikia Mungu akinidondoshea nikapata lifungu pa hapo ndo nitalifanyia maendeleo. Wale wanaouza duka wanafahamu. Unajua ukiwa unafanya biashara ya duka, watu wanakuona kama tajiri. Duka lina vitu vingi, lakini faida zake ni ndogo sana. Ili uweze kuiona faida lazima uwe na nidhamu ya kuikusanya ile hela. Manake kwenye pipi unaweza ukapata shilingi 2 au 3 au 5 au 10. Pipi ya shilingi 50 wewe utapata shilingi 10. Kwenye soda unaona kabisa hii soda mtu anakunywa, ukija kumuuliza muuza duka, kwenye kila soda wewe faida yako bei gani? Anakuambia 100, 200 kwenye soda. Kwenye toothpick zinauzwa shilingi 100, sio shilingi 200. Ukija kumuuliza muuzaji, wewe hizi toothpick, kwenye toothpick moja unapata shilingi ngapi? Anakuambia kwenye toothpick napata shilingi 30, napata shilingi 40. Kwa hiyo kinachomfanya mwenye duka aweze kuwa na maendeleo ni ule uwezo wa kukusanya kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo pale, kidogo pale, kidogo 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 kidogo. Mwisho wa siku sio kidogo. Sasa usilalamike kuhusu ada kwamba unataka ada upate 300,000 zote, unataka ada upate 400,000 zote. Unaanza Septemba for Januari. Ikifika Septemba umetupia kitu pale.
Septemba, Oktoba kitu fulani, Desemba pale hata kabla ya Christmas. Yaani wewe unapoingia Christmas, mnapokula pilau, unakula pilau kwa raha zako, manake kwenye mfuko kule kuna kijibubu ambacho kimebeba ada za watoto ulizokusanya toka mwanzo. Ndio maana nikasema akiba inamhitaji mtu kufumba macho yote mawili kwa ajili ya mahitaji ya sasa na kufumbua macho kwa ajili ya mahitaji ya baadaye. Yaani kwa maana ya kwamba usihangaike na kila kitu unachokiona sasa, vingine vifumbie macho, badala ya kushughulika nacho cha leo, funga macho, tupa kule kwa ajili ya kesho. Amen. Jambo la tatu chini ya namba 1, akiba wakati wa kuweka, akiba wakati wa kuweka au wa kuhifadhiwa huonekana kama kitu kisicho cha muhimu wala ulazima sana. Watu wengi ukizungumzia akiba anaona sasa akiba ya nini? Watu mimi na mahitaji ya leo. Haya leo yenyewe sijamaliza. Alafu unaniambia niweke akiba. Mwingine anasema sasa mchungaji, hiyo akiba inatoka wapi? Inatoka wapi? Angalia hiki. Angalia hiki. Angalia hitaji hili. Angalia kinachozunguka. Angalia hili. Sasa nilipe hiki, nilipe hiki, nilipe hiki. Haya, hiyo ya kwenda benki iko wapi? Akiba haimaanishi kwamba ni hela inayobaki baada ya kumaliza mahitaji yako yote. Sasa inayobakia ndo unapeleka benki. Haimaanishi hivyo. Akiba inamaanisha ya kwamba wakati huu, kwa sababu huoni kilichoko mbele, fumba macho kama nilivyosema, bananisha mule mule kwenye, yani akiba ni sawa na kitu ambacho kinahitajika kununuliwa leo. Kama vile ambavyo utakiwa ukasuke leo, kama jinsi ambavyo utakiwa ununue vocha leo, kama vile ambavyo utakiwa ufanye nini leo. Unasema sasa ya leo hii, mojawapo ya matumizi ya leo ni kusave, kuweka akiba. Na kama unaweza kuwa na akaunti, weka akaunti. Lakini shida ni kwamba leo watu wengi sana hata akaunti hawana. Hata akaunti za benki, watu hawaamini benki. Naambia ile yenyewe ya kupeleka benki iko wapi? Maisha haya. Ile yenyewe ya benki iko wapi? Kwa hiyo anasema nitakaa nayo mwenyewe, lakini ni watu wachache sana wenye nidhamu ya kuweza kukaa na pesa nyumbani na shida zikaja na matumizi yakaja, akasema ile pale ni akiba na siwezi kuigusa. Wachache mno. Walio wengi wanashindwa kwa sababu hata ukiweka kibubu, unanunua kibubu, unanunua na nyundo, vyote viwili unanunua. Unanunua kibubu, wakati wote unanunua na kishoka. Vyote vinakaa, kibubu hapa, kishoka hapa, kipanga hapa. Manake muda wowote kitafumuliwa fumuliwa, kitolewe kilichomo ndani. Lakini sio lengo la akiba. Na jambo la nne, akiba husaidia mambo yasiharibike siku za usoni. Ukiwa mtu mwenye kuweka akiba, maana ni kwamba unaiokoa siku ya usoni isiharibike. Mambo hayatakuharibikia kwa sababu tayari una akiba. Kiumwa ghafla, hakuna namna zaidi ya kupoteza uhai, ndio unasema leteni simu, nimwelekeze, mwelekeze mama mdogo, nimwelekeze dada, mwelekeze mme wangu, mwelekeze mke wangu. Mke wangu, unajua pale kwenye shimo la choo pale mlangoni chooni, unajua pale kwenye ile sinki la choo, amefanyaje? Sasa kulia, wewe uko hospitali hapo, kulia, unaona kama kuna kimjiti fulani hivi kama cha kuni chekundu. Pamefanyaje? Chukua jembe. Jembe tena. Sasa chimba pembezoni mwa huo mti, chimba chini kidogo, utakutana na kopo. Kopo tena. We chimba, we fanya maelekezo. Ukilikuta ile kopo, fungua. Unakuta nyekundu zilivyojazana humo, mpaka unasema hii kweli ardhi imebarikiwa.
Ardhi mpaka inaweka inajaza hela namna hii. Kumbe ni mtu alihifadhi. Akiba husaidia mambo yasiharibike siku za usoni. Ukiwa na mimba unaanza kununua nguo za watoto mapema, au labda kwa sababu hujui ni wa kike au wa kiume, lakini unajua mtoto akizaliwa kuna mahitaji, awe wa kike au wa kiume, kuna beseni litahitajika. Kwa hiyo unaanza kununua beseni mapema. Kale kahela ulikupata ka 10,000, usisubiri kwamba azaliwe ndio upate fungu sasa la kwenda kuanza kununua. Mapema. Aka hapa nakaweka hii ya beseni, kama unashindwa kuitumia na unaona utatumia, nunua kabisa. Vile ambavyo havinunuliki kabisa unasubiri, lakini unakuwa na kahela kako mkononi, una hela kako mahali umekaweka. Ni aibu mwanamke unajifungua una hata hela ya nepi. Aibu. Mwanaume mama anajifungua una hela yote ya kumhudumia, ni aibu. Ujauzito sio dharura. Ujauzito sio dharura. Mungu anakuwa amekutaarifu toka mwezi wa kwanza. Eh bwana, nakutaarifu kabisa baada ya miezi 9 kuna mtu namleta. Kuna mwanamama anaingia hapa baada ya miezi 9. Kuna kidume kinaingia hapa baada ya miezi 9. Jiandae. Weka akiba. Kuna wengine mpaka mama anafikia hatua ya uchungu, anatakiwa akimbizwe hospitali, hakuna hata hela ya teksi wala bajaji. Mpaka mwezi wa 9 unafika, uchungu umekamata, mama anatakiwa apelekwe Muhimbili, akimbizwe Mwananyamala, baba hana senti, mama hana senti, wanaanza kuhangaika, tufanyeje tufanyeje, wanaanza kwenda kuwagongea majirani. Leo kwani alikunywa maji jana ndio leo tumbo limevimba, mtoto anatoka? Mtoto aliingia, mlimuona, na uzuri Mungu aliweka utaratibu wa huyu mtoto akiwa tumboni awe anamkumbusha mama kwamba kuna kitu kiko humu ndani. Kila wakati utasikia teke ti, mara ngumi kuu, mama nini? Unakumbushwa, weka hela. Pale ni mtoto anakukumbusha, anamwambia mama, weka akiba hapa, mimi na muda wote nitakuja. So mimi nitoke hapa nikute tena hamna hata pampers, mimi natoka hakuna hata beseni, mimi natoka hakuna hata mafuta ya kunipaka, mimi natoka hakuna hata mtoli wa kuninywesha nikae vizuri. Yale mateke yale ni ishara ya mtoto anakukumbusha mama. Na wewe mwana mama ukikumbusha, mgeukie baba mwambie hey, kanikumbusha. Kasema nikwambie akiba. Anakuja. Akiba husaidia mambo yasiharibike siku za usoni. Kuna wengine wamejifungulia nyumbani kwa sababu uchungu umefika, hamna hela ya teksi, hamna hela ya nini, mama hawezi kukimbia, hawezi kutembea, hawezi kwenda hata kwenye daladala. Mpaka dakika ya mwisho anajifungulia pale. Na kuna wengine mpaka watoto wamekufa kwa sababu ya kukosa usaidizi. Weka akiba. 5, akiba huokoa jahazi siku ya magumu yanapokufika. Akiba huokoa jahazi siku ambayo umefikwa. Kila mti unaoupalamia unateleza. Kila mahali unakokwenda unaambiwa da, yani umechelewa kidogo tu. Yani ungekuja kama saa 1 hivi iliyopita, nilikuwa na hela hivi hivi. Ona hii hapa nimenunua. Nilikuwa na hela hivi hivi, nimempa sijui nani. Yani unasikia hasira. Lakini kama una akiba unaokoa jahazi. Siku ambayo uko vibaya, siku ambayo kuna kitu kiko vibaya, yani ilikuwa ni maumivu, unasema sasa hapa ndio nafungua pale for special case. Sio tu kwa ajili ya kutafuta hela ya bodaboda, sio kwa ajili ya kutafuta nauli, sio kwa ajili kuna kimkoba kizuri umekopeshwa, Sio kwa ajili ya kuna sijui kitambaa gani kimetokea inabidi ununue. Akiba sio kazi yake hiyo. For the special case. Special. Sita, akiba umstiri mtu dhidi ya aibu. Ukijifunza kuweka akiba utajiepusha na aibu. Siku itafika ya kuaibika. Wakati wengine wanaaibika, wewe ndo hautaaibika. Maana yake jamani, Kasolo mwenzetu hapa alikuwa na kaakiba kake. Kaokoa jahazi, kaondoa aibu. Yule kijana wakati Yesu anawataka watuonyesha watu hamna muda umeisha, hakuna chakula, wanakokwenda ni polini, hakutakuwa na hata tunda. Wakamshauri Yesu akamwambia, mzee, kuanzia hapa tunapoacha hapa maduka ndo yanaishia hapa na watu wana njaa. Tunapoanza kuchukua hii njia, hakuna duka, hakuna genge, hakuna soko, kuna watu wataanguka kwa njaa. Bora tuwarudishie hapa hapa wageuke. Yesu akasema wapeni chakula. Hamna chakula. Petro hana, Andrea hana, Matayo hana, nani hana. Kakijana kamoja tu ndo kalikuwa na akili. Ndio maana siku ile nilikwambia unaweza ukawa mtu lakini usiwe mtu mwenye akili. Kuna tofauti ya kuwa mtu na kuwa mtu mwenye akili. Huyu alikuwa ni kijana lakini alikuwa ni kijana mwenye akili. Alikuwa ni mtu lakini mtu mwenye akili. Katika mkutano wote mtu mmoja tu ndo ana akiba ya chakula. The rest hawana kitu. Yesu anasema wapeni chakula, anasema hamna kitu. Mtu mmoja akasema mbona nimeona kijana nimeona mbeba mikate ule. Ndio Andrea anamwambia Yesu kuna kijana mmoja pale ana mikate lakini ya kwake haitatutosha. Mikate yenyewe mitano na samaki wake wawili, alishajipigia mahesabu hizo siku ngapi za mikutano ya Yesu mpaka kurudi. Ndio aliokoa jahazi. Yesu akasema ileteni hapa hiyo mikate mitano na samaki wawili. Hawakuwa samaki wa Yesu, haikuwa mikate ya Yesu, wala haikuwa mikate ya wanafunzi, ilikuwa ni mikate ya mtu mmoja. Ilikuwa ni share ya mtu mmoja ambaye alikuwa na akili ya kuweka akiba. Ndio ikaokoa jahazi, ikaondoa aibu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.